Naam, karibu tena mtazamaji. Kenya ina matumaini ya kufanya vyema kwenye mashindano ya raga wachezaji 15 dhidi ya timu ya taifa ya Namibia baadaye weekend hii. Kikosi kilizinduliwa hii leo huku kikosi cha kiufundi kikitilia mkazo uzoefu katika michuano ama mchuano huo wa wikendi. Mwanahabari Lynn Wachira na taarifa kamili.
Mkufunzi wa raga wachezaji 15 kila upande Jerome Paarwater ameorodhesha wachezaji wale wale walioshiriki na kushinda mechi dhidi ya Uhispania hapa jijini Nairobi mwezi uliopita. Hata hivyo, kiungo wa Kabras Sugar Nick Barasa ambaye aliuguza jeraha wakati wa fainali ya ligi ya Kenya Cup atarejea kwenye timu ya taifa.
Barasa checks in. He's also just come off a hand injury and he's been performing quite well in the training. And I must say that Nick also gave us a very, very good show last year during the World Cup qualifiers and the Vodacom Cup. So definitely he's also got some good experience and also brings in a lot of motivation to the team.
Timu ya Kenya iliandikisha ushindi wa nyumbani dhidi ya Portugal, Tunisia na hivi majuzi Uhispania, lakini je, wanasimba wataweza kustahimili ushindani wa Namibia ugenini?
We are going nothing out for a win, nothing less than a win. We want a win. We want to retain the cup. At the same time, the ranking.
Matumaini ya Kenya kwenye mchuano huu ni kutoa ushindi na kuweza kuhifadhi taji la bara Afrika, huku pia ikiboresha nafasi yake kwenye msimamo wa raga duniani.
It's very important to finish among the top 25 in the world. It's very simple. We move into the tier 2 of world ranking. Tier 2 means that the facilities that we'll train in will have to improve. Funding from International Rugby Board checks in. This trickles down to the clubs, trickles down to the national team.
Timu ya taifa itaondoka nchini siku ya Alhamisi kuelekea Windhoek tayari kwa mchuano huo dhidi ya Namibia siku ya Jumamosi.
And we've really polished our areas of errors, and this time round, the boys are ready for it.
Kenya inaorodheshwa katika nafasi ya 28 duniani huku matumaini yake yakiwa ni kupaa hadi nafasi ya 25 duniani. Lynn Wachira, KTN.